Moja kati ya tabia za ajabu sana za maskini ni kununua liabilities au vitu vinavyoshuka thamani kwa mategemeo kwamba wakiwa navyo vitafanya waonekane matajiri. Mtu ananunua simu ya gharama, ananunua vitu vya gharama mno ambavyo actually vinashuka thamani kwa mategemeo kwamba ataonekana tajiri. Wanasema buying things in the anticipation of becoming rich. Matajiri wote kabla ya kununua liabilities walikuwa na asset au wana asset ambayo inaweza kulipia liability na si vinginevyo. Sasa maskini kwa hii tabia, ina maana wanataka kugeuza formula, badala ya kuanzia mwanzo kuja mwisho, wanataka waanzie mwisho kuja mwanzo. Iko hivi, Danieli 11:32 inasema hivi, watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Kwa hiyo ukiangalia huu mstari inasema kwanza kuna kujua, then kuna kuwa kile ulichojua, alafu kuna kutenda. Maanake unatenda kile ambacho umekuwa. Sasa matajiri wote kwanza wamejua kanuni, then wakawa, maanake wakaziishi kanuni, alafu kanuni zikawaletea matokeo. Sasa watu wote ambao ni maskini wanageuza sequence, wanataka wawe navyo vitu bila kuziishi kanuni. Yaani ananunua kitu ili aonekane tajiri, wakati hiyo ni kinyume cha kanuni. Sasa hii ni tabia ya maskini wote. Mfumo ni kwamba unaanza kujua taarifa sahihi ambazo zinafanya watu wawe matajiri, tabia ambazo zinafanya watu wawe matajiri, halafu unaziishi hizo tabia. Kwenye kuziishi hizo tabia zikuletee matokeo ya utajiri na sio vinginevyo. Kila tajiri anafuata huo mfumo, kujua, then anakuwa alichojua, alafu anapata matokeo ya alichokuwa, sawa sawa na huo mstari wa Danieli 11:32b. Tofauti na hapo ni kuukaribisha na kuukumbatia umaskini.